Affect the nation and even the leadership that is there.
na hata uongozi uliopo. 2026 itakuwa ngumu sana kwa wenye mamlaka,
In 2026, it will be very hard to those with authority,
na inawezekana ikaisha vibaya kwao.
and it may end badly to them.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Hivyo mwaka huu kutakuwa na matukio mengi sana kwenye baadhi ya nchi za Afrika na hata hapa Tanzania za vurugu na watu kutaka mabadiliko kwa sababu ya kukosa ajira.
That's this year. There will be a lot of actions in various countries in Africa and even here in Tanzania of disaster, people wanting revolution because of lacking employment.
Lakini hatari kubwa niliona vikundi vya vijana ambao wamepitia mafunzo ya kijeshi, wengine wamepita JKT, wengine nini, vikiwa vinatumiwa
But the greatest danger I saw is groups of youth that have gone through lessons of the army. Others have gone through JKT, as they will be used
kuleta shida kubwa sana nchini, sababu vijana wengi wana mafunzo ya kijeshi lakini hawatumiwi na serikali, kwa wako mtaani wengi sana, na wanajua kutumia silaha, wanajua mbinu zote za kijeshi, lakini hawajaajiriwa.
to bring great problems to the nation. Because a lot of youth have the lessons of the army, but they're not used by the government. So they are in the streets, a lot of them. And they know how to use the weapon. They know all the tactics of the army, and they're not employed.
Sasa mwaka huu kutakuwa na mapambano makubwa sana ambao vijana wanatoka barabarani kwa sababu ya kukosa ajira na maisha magumu.
Now this year, there will be a great battle that this youth come out in the streets because of lacking employment and hard life.
Zile mbinu walizojifunza zitatumika kuathiri nchi na hata uongozi uliopo.
The techniques that have learned, they will be used to affect the nation and even the leadership that is there.
2026 itakuwa ngumu sana kwa wenye mamlaka,
In 2026, it will be very hard to those with authority,
na inawezekana ikaisha vibaya kwao.
and it may end badly to them.
Kwa serikali inabidi itengeneze mpango kazi
So the government, it has to make a work plan
wa kupambana kupunguza vijana wenye mafunzo ya kijeshi mtaani
to battle to decrease the youth with army lessons in the streets
na vijana wasomi wasiokuwa na ajira mtaani kwa mbinu yoyote.
and the scholars without employment in the streets in any technique.
Nguvu yao ndani ya miezi 6 hii wasipoiwekeza kupunguza hayo
Their strength within 6 months, if they don't invest to decrease that
mpaka mwaka unaisha, watakuja kutafuta prophet alituambia, sababu hali itakuwa mbaya sana.
till the year ends, they'll come to seek for what the prophet spoke, because the condition will be very bad.
Hawa vijana wanataka revolution na wana maarifa, wana teknolojia na wana mafunzo ya kijeshi.
This youth, they want revolution. They have knowledge, they have technology, and they have army lessons.
Kwa hiyo naisii serikali na naiomba serikali itafute mpango kazi wa kupunguza hawa watu mtaani.
So I plead to the government, and I plead to the government to search for work plan to decrease these people in the streets.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa nimeandika 2 points chache, lakini kutakuwa na njaa
I've written points, few points. But there will be hunger,
sababu zitanyesha mvua kubwa sana, lakini za muda, zilizojaa upepo
but there will be great rain, but of time filled with wind
na vitu vingi sana, lakini za muda, ambazo hizo mvua zitakaponyesha inaweza kusababisha mazao, wakulima, yale mashamba kubebwa na kubebwa.
and a lot of things, but of time. That those rain, when it rains, it may cause the crops and the farmers to be carried off.
Kwa hiyo badala ya kuwa ni mvua za baraka kustawisha, inaweza kuwa na mvua za maafa.
Instead of being the rain of blessings to nourish, it may be the rain of disaster.
Sasa baada ya hizo mvua vyakula vitapanda sana.
Now after that rain, the food prices rise.
Kwa hiyo nawasihi, tunza chakula, na wale wakulima nenda mkalime
So I plead, you should secure food, and those farmers go and plow
kwa wakati ambao Mungu atawaelekeza.
in time that God will instruct you.
Nitawaambia ni wakati gani.
I'll tell you what time it is.
Lakini wekeza sana shambani sasa, sababu kuna njaa kubwa inakuja, sio tu Tanzania, itakumba Afrika na dunia.
But invest in the farm, because there's great hunger coming, not only in Tanzania. It will get to Africa and the world, and food will be a challenge.
Chakula kitakuwa changamoto. Mvua za upepo zitakuwa kubwa sana.
The rain with wind will be great.
Lakini nikaona maeneo maarufu ya kibiashara kwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, maanake Kariakoo na maeneo mengi maarufu kwenye miji mikubwa yakipata shida kubwa sana.
But I saw popular places of business in Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo, and a lot of popular places in great cities. They get great problems.
Hasa nikaambiwa niongee na
I was told to speak with,
niwape tahadhari watu wenye bima za majengo, bima za majengo na wanao support.
to give warning to those with insurance of buildings,
So kutakuwa na ajali za majengo kuanguka na mengine moto.
because there will be accidents of the buildings to fall and others fire.
Lakini ajali nyingi za moto zitakuwa ni moto ambao haujulikani chanzo, sababu nyuma ya huo ajali za moto
So a lot of fire accidents, it will be fire that the source is not known. Because behind that fire accident,
kuna vitu vya sirini ambavyo vitakuwa vinafanyika.
there are secret matters that will be done.
Watu wanajua jengo limeanguka au limedondoka, lakini nyuma yake kuna mambo mengi yatakuwa yanaendelea.
People know the building has fallen, but behind it, there are a lot of things that will go on.
Hayo mambo mengi siyataji,
I won't mention those lot of things.
lakini kuna majengo mengi marefu ya kwenye maeneo ya biashara maarufu yanaweza kapata hitilafu ya kudondoka na wengine watu kufia mle na ajali za moto.
But there are a lot of tall buildings or towers in popular places of business. They may fall and other people may die in there. And fire accidents.
Maeneo maarufu yenye miji mikubwa kama Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam hapa.
In popular places in great cities in Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam.
Kwa hiyo lazima tuombe hivyo vitu vitakavyoleta madhara makubwa kwenye uhai wa watu viepukike na visitokee.
So we must pray those things that will bring the great effects in people's lives. They should be restrained.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Roho Mtakatifu akaniletea miundombinu ya hapa Tanzania nchini.
The Holy Spirit brought to me strategies in Tanzania.
Miundombinu kwa maana ya mabarabara, reli na meli.
The infrastructures like the roads, the railways, and the ships.
Kuna maendeleo ya reli hii inajengwa Dodoma, inaenda huko na reli ya kati.
There is development of the railway that is built in Dodoma.
Roho Mtakatifu ananiambia tuombee sana hii taasisi au hii issue ya reli, TRC, nini shirika la reli.
The Holy Spirit tells me to pray so much for this institution or this matter of the railway, the rail institution, because I saw a group in the spiritual realm, and it was very powerful.
Kwa sababu niliona kundi kwenye ulimwengu wa roho, na ile kundi lilikuwa lina nguvu sana. Hilo kundi lilikuwa linaangalia kwa habari ya manufaa yao wanayoyapata hasa kwa ajili ya hiyo reli.
That group, it was looking at the benefit that they'll get, especially for that railway.
Nikasema hatupati chochote, bora hii reli iondoke.
And you said you don't get anything. It's better this railway should go away because it starts being destroyed, the infrastructures of the railway.
Kwa zikaanza kuharibiwa miundombinu za reli na yale matreni. Na baadaye niliona lile shirika
And later I saw that corporation being destroyed slowly.
linatokomea taratibu. Kwa wale watu wengi tunaoombea hilo shirika, tuombe sana Mungu mipango miovu ya kundi dogo kwenye nchi linalojitafutia maslahi yao, hiyo mipango miovu isifanikiwe kwa jina la Yesu.
So a lot of people that pray for that corporation, we should pray to God that the evil plans of a small group of the nation that searches for their benefit, those bad plans should not prosper in the name of Jesus.
Sababu reli sio ya kundi, treni sio za kundi, ni kwa Watanzania.
Because the railway is not of a group, the train is not of a group, it's for the Tanzanians.
Ni urahisi wa wananchi wenye hali ya duni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
It is simplicity of the citizens with the down situation to go from one place to one another.
Na mtaanza kusikia kama sijui mara treni haifanyi kazi, mara treni imedondoka, mara treni imezima, mara treni nini, ili watu waondoe imani kwenye ile treni na waanze kuogopa kuitumia, na mwisho wa siku nguvu za kuilani zipungue na watashindwa kuiongoza kwa sababu uchumi utashuka, watu wataanza kupungua kutumia hiyo treni.
And then you hear that the train is not working, it has fallen, the train has shut up. That people remove the faith in that train and start to fear to use it. At the end of the day, the power to run it decreases, and they fail to lead it because the economy will go down, and people will decrease in using that train.
Lakini issue za meli, tuombe sana watu wanaotumia usafiri wa meli ziwani, baharini, kwa sababu marine spirit wa ziwa Victoria na maziwa mengine na bahari ya Hindi, 2026 ni mwaka wake wa kuchukua damu nyingi sana.
But the matters of the ship, let us pray for people that use the ship transportation at the lake and the sea. Because the marine spirit of Lake Victoria and other lakes and this Red Sea in 2026 is your year to,
Narudia tena, marine spirit wa ziwa Victoria na maziwa hayo mengine Tanganyika, Rukwa na bahari ya Hindi ni mwaka wake wa kuchukua damu nyingi sana.
I repeat, the marine spirits of Lake Victoria and Lake Tanganyika and Indian Ocean. It is the year to take a lot of blood.
Kwa hiyo inaweza ikatokea shida ya ajali ya meli,
So a problem of the ship accident may happen.
ila lengo nyuma ya hiyo ajali ni marine spirit.
But the purpose behind that accident is the marine spirit.
Muda wake wa kuchukua damu kwa mara moja nyingi ni mwaka huu.
It's time to take blood at once. Is this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Vyombo vya habari vya Tanzania.
The media of Tanzania.
Mwaka jana nilizungumza 2025 kwamba kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutajaa habari mbaya sana.
Last year, I spoke in 2025 that the media in Tanzania, there will be bad news.
Watu hawatatamani hata kuviangalia.
People won't desire even to look at it.
Mnakumbuka mwaka jana.
You remember last year.
Na mwaka 2025 kweli vyombo vya habari ni habari mbaya tunakuta, mara huyu kanyongwa, mara katekwa, mara watu wameuawa, miili.
And in 2025, in media there was bad news. And people were abducted, people were murdered.
Vyombo vya habari tumeona vitu ambavyo hatukuwahi kuviona vibaya kwenye vyombo vya habari, hasa mamitandao.
The media, we have seen things that we never saw. The bad ones in the media, especially the social media.
Sasa mwaka huu
Now this year,
vyombo vya habari mnatakiwa kujiombea sana.
media is supposed to pray for themselves, your buildings, your systems,
Majengo yenu, mifumo yenu na vitu vyenu mnavyovitumia,
and the things that you use.
kwa sababu mnatakiwa kusimama kwa ajili ya wananchi, sio mtumike kwa ajili ya watu wenye mamlaka.
Because you're supposed to stand for the citizens, not to serve for people with authority.
Watanzania kwanza, Afrika kwanza, au wananchi kwanza.
Tanzanians first, Africa first, or citizens first.
Sasa tayari wananchi hawawaamini, na kuna vita kubwa kati ya wananchi na vyombo vya habari.
Because already the citizens do not believe in you. There's a great war between the citizens and the media.
Matukio muhimu hayaripotiwi.
The important actions are not reported.
Sasa vyombo vya habari vile ambavyo vinafanya kazi kwa uaminifu, vingine vitafungwa,
Now the media that it works faithfully, others will be shut.
na vingine watangazaji wale mashuhuri ambao wamesimama kwenye professionalism zao, wengine wanaweza akapotea.
And others, the journalists that are standing in their professionalism, others may be lost.
Kwa watu wamiliki wa vyombo vya habari, rudini kwenye misingi yenu
So people that own the media, go back into foundations
ya professionalism zenu, kwa sababu mwaka huu the grace year, hivyo vyombo kuwa vinafuatiliwa, kwa sababu watu wengi wataanza kufuatilia vyombo vya nje kuliko vya Tanzania.
of your professionalism, because this year, the grace year, that those medias are followed up on.
Kwa vyombo vya habari vya Tanzania, Mungu amesema niseme nanyi kuwaonya wananchi
So the medias of Tanzania, God has said I should speak to you, the citizens,
ili waendelee kuwapa na kuwafuatilia na kuwapa support mlani media zenu.
that we continue to follow up on them and give them support on your media.
Rudini kwenye misingi.
Go back to the foundations.
Huu ni grace period
This is the grace period, your grace period.
ya kwenu. Lakini baada ya hapa, kama haitabadilika, itakuwa ngumu kuvilani, kwa sababu watazamaji na wafuatiliaji watakuwa wachache.
So after here, if it won't change, it will be hard to run it because the followers and viewers will be few.
Watu watakuwa wanafuatilia vyombo vya nje.
They will be viewing other programs outside.
Kwa hiyo mna kazi ya kutengeneza.
So you have the work to make it up.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani
There is